Some are here in school, some are at home. So we are still waiting for their parents, for some parents to come so that we can discuss the way forward.
Akija nyumbani mimi niko strict naye, naye ukuwa strict naye shule mwalimu. Najua tukishikana kona sote, si mwanafunzi mtoto anaenda mzuri.
Tangazo hili la mapema wiki hii la kupatikana kwa wanafunzi 20 wa kike wanaotarajiwa kuwa wazazi katika muda wa miezi michache ijayo ndilo jambo ambalo naibu mwalimu mkuu wa shule hii anadai linamwandama sasa.
We want to make it very clear. Education officials ambaye waliongojea mpaka media watoe hiyo uchafu ya jamii. You will tell us kwa nini umejaribu kukalia, kwa nini umeamua kukalia hiyo information.
Vitisho kutoka kwa watu wasiowajua vimemlazimu kupotelea mitini kwa kuhofia usalama wa maisha yake.
Okay, do you disqualify the statements that he gave the breakdown yesterday over the girls that were pregnant?
I don't know now. I don't know that. I don't know that. Kindly, kindly, please, let's go, not go that far. Let's go that far.
No, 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 Mr.
Let's go not that far.
Principal, just relax, just relax.
No, let's not go that far.
Relax.
If you do that, I'll refuse. I'll refuse.
Mwalimu mkuu amemlaumu naibu wake kwa kukimbilia vyombo vya habari kabla ya wadau husika wa shule kujadiliana kuhusu suala hilo linalowakabili.
We were with the parents yesterday. We had an academic day yesterday with Form 4 and Form 3 parents. We discussed with them. We told them the issue. They said we have a set a way forward on what to do with the parents.
Hali hii imewashangaza wengi na kuwalazimu viongozi wakuu katika kaunti ya Bungoma kuzungumzia tishio kwa mtoto wa kike Mlima Elgon.
Whether you are from rich family or whether you are from poor family, education equalizes all of you.
Wazazi wa Mount Elgon na Bungoma kwa jumla, lazima nyinyi pia tutakabiliana na nyinyi kwa sababu mnacheza na maisha ya mtoto. Chiefs, don't be part of the kangaroo court ambayo tunasikia tafadhali. Don't be part of that. Mtoto akipatikana amewekwa mimba, chukua hatua mara moja.
Gavana Ken Lusaka ametaka jopo maalum kuundwa mara moja kuchunguza madai hayo na kutoa ripoti kamili katika muda wa wiki moja ijayo. Wadau katika sekta ya elimu wametamaushwa na hali hii, wakiwataka vijana kutojihusisha na masuala ya ngono wakiwa wangali shuleni, kwani mimba za mapema zinarejesha nyuma maendeleo ya jamii. Leila Mohamed, QTV.